Rais wa Somalia Hassan Sheikh Mahmud amezichanga karata zake kimkakati kwa kutia saini mkataba wa ulinzi wa miaka 10 na jeshi la wanamaji wa Uturuki. Wizara ya ulinzi ya Uturuki inasema mkataba huo utatoa msaada muhimu kwa Somalia kulilinda eneo lake la bahari. Hatua hiyo inalenga kuizuia Ethiopia kuifikia bandari inayoikodolea macho huko Somaliland. Somaliland inazingatiwa kuwa ni jimbo lililojitenga na Somalia linalopigania kuwa huru. Mwezi Januari mwaka 2024, Somaliland ilitoa nafasi kwa Ethiopia, taifa lisilo na bandari, kuifikia bahari ya Shamu kwa kutumia bandari mojawapo ya jimbo hilo. Yote hayo kwa ahadi kwamba Ethiopia itaitambua Somaliland kuwa nchi huru. Somalia inasema mkataba huo wa Ethiopia na Somaliland ni batili. Kwa Somalia, msaada wa ulinzi wa eneo lake la bahari kutoka Uturuki ni muhimu kwa usalama na maendeleo yake. Kwa Uturuki ni mafanikio mengine ya kujisogeza zaidi barani Afrika. Mwaka 2005 Uturuki ilipewa hadhi ya uangalizi ndani ya Umoja wa Afrika na kuutaja mwaka huo kuwa mwaka wa Afrika. Idadi ya balozi za Uturuki barani Afrika imeongezeka kutoka 12 mwaka 2002 hadi 44 hivi leo, na shirika la ndege la nchi hiyo linafanya safari kwenye miji 59 ya bara hilo. Uturuki imetanua mbawa zake kwenye eneo la biashara, msaada kwenye elimu na diplomasia barani Afrika. Pia inajipambanua kwa mbadala wa China, Marekani, Umoja wa Ulaya na Urusi. Ndani ya Somalia, mkataba wake na Uturuki unaweza kubadili uzani wa makundi yenye nguvu na ushawishi serikalini na hata kutanua zaidi mivutano ya ndani inayolikabili taifa hilo.